Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret. Sasa leo nimekuja na darasa ambalo litaweza kuwasaidia wale watu ambao wanasumbuliwa na mapenzi, yani wanateswa na mapenzi. Aidha mwanamke wako amekuacha ama mwanaume wako amekuacha, amekunyamazia bila sababu, ama mwenza wako amekukimbia, amekutelekezea mji na haujui shida nini. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakushauri kabla ya kuanza kufanya hiki ambacho ninakuelekeza, kitaweza wewe kufungua milango yako ya bahati kwa haraka sana, ili swala la mapenzi liweze kuwa sawa ama liweze kwenda sawa. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kuna nitembelea, hakikisha hapa unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini kengele itakuja hapa utabonyeza, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu ambavyo nakuwa naviweka hapa kila wakati. Lakini hakikisha unapotaka kufanya haya ambayo ninafundisha hapa, basi uwe unaelewa nini unafanya na uelewe kabisa unachokifanya kinakwenda kutokea kama vile ambavyo wewe unataka ama wewe unatarajia kitokee. Usiwe na mashaka ndani yako. Kama imani yako inakupinga, basi achana kabisa na hiki ambacho nitakwenda kukielekeza hapa, nenda kafanye mambo mengine ambayo imani yako inaruhusu. Kwanza kabisa, kitu ambacho kinaweza kikapelekea hapa wewe mahusiano kwako yasiwe vema, wakati mwingine inaweza ikawa kabisa ni mwili wako hauko vizuri, ama tunasema aura yako inakuwa na shida. Kuna namna fulani inawezekana umechafuliwa hapo. Na kama unataka kujijua kabisa kama wewe una shida ya mapenzi, usiangalie nje, labda kwa nini yule mtu amekukimbia ama kwa nini yule mtu hakupendi. Jitazame wewe mwenyewe pia, utakuja kukumbuka kwamba wewe mwenyewe hujipendi binafsi, yani ndani yako hujipendi na haujithamini, yani unajitoa kwa watu wengine, unaamini kuna upendo nje yako, lakini ukiuhalisia kabisa upendo uko ndani yako wewe. Kwa hiyo inatakiwa uanze kujipenda wewe, ndipo sisi wengine tukupende. Kama wewe hutojipenda, hutojithamini, hutojijali, unajichukia, usitegemee upendo utatoka kwingine. Kwa hiyo automatic lazima swala la mapenzi life, yani hautopendwa na kila kitu. Utachukiwa na kila mtu, utachukiwa na wanyama, hadi na mimea pia haitopendezwa na wewe. Unaweza toka panda maua yakawa yanasinyaa, unafuga hata mifugo haikui. Ukikutana tu hata na mdudu ambaye ang'ati, wewe anaweza akakung'ata. Yani wewe unakuwa ni mtu ambaye swala la kuvuta upendo kwako linakuwa changamoto. Hebu kama una shida ya mapenzi, ya upendo kwako kwa namna moja ama nyingine, hebu jichunguze kwanza wewe jinsi ulivyoanza kujifanyia wewe vitu vya mapenzi ndani yako. Rudi ndani yako, jifanyie vile vitu vya mapenzi kwanza. Angalia vitu unavyovihitaji, jifanyie ndani yako, jipende, jijali mwili wako, kila kitu, ili na sisi tuone nuru yako, tuone aura yako jinsi ambavyo inang'aa, ili tuje kwako kuongeza yale mapenzi ambayo uko nayo. Na hapa pia kuna sababu ambayo huwa inatokea. Kama wewe huna mapenzi ndani yako, unajikuta unakuwa unavuta watu ambao wanakuwa wanakuumiza kila wakati. Nimeamua kuongea hivi kwa sababu kuna baadhi ya wajukuu wengi wanakuwa wananifuata na wananiambia kwamba mimi nina tatizo. Kila mwanaume ama kila mwanamke ninayemvuta namvuta wa design ile ile. Kila rafiki ninayempata nampata wa design ile ile. Ni kwa sababu wewe ndiye unavuta hivyo kwa sababu ya ule mwili wako jinsi ulivyo, ama tuseme hiyo aura yako jinsi ilivyo, hiyo ya nyota yako jinsi ilivyo, jinsi ulivyojitengeneza mwenyewe ndani yako, ndio unapelekea kuvuta watu wa design hiyo. Mara nyingi sana Mungu ama ulimwengu unakuwa unaelewa kile unachokifeel ndani yako. Unachokifeel ndicho ambacho kitakuwa kinatokea. Na kuna baadhi ya watu wao wanaongea kwamba mbona kama mimi nikifikiria mambo mazuri haya yanakuwa hayatokei, ila mambo mabaya ndio yananitokea. Ni kwa sababu mambo mabaya yani unakuwa unayafeel. Sio tu kuyasema na kuyatamka, yani unayafeel mpaka ndani yako. Unasikia msisimko ndani yako, ndio maana yanatokea. Lakini kuna mambo mazuri unakuwa kwanza una mashaka nayo kwamba hayatatokea. Yani unakuwa uyafeel, unaweza ukayaongea lakini usiyafeel. Kwa hiyo nazungumzia hapa masuala ya upendo. Kama wewe unaamini haupendwi, basi hautopendwa. Kama unajiona wewe una mikosi, una mabalaa, una manuksi, basi itakuwa hivyo. Utavuta wapenzi wa hivyo hivyo ambao wanakuwa wanakuumiza. Hebu fanya hivyo ambavyo nimekuelekeza. Napenda kujiambia maneno mazuri kwamba mimi ni mzuri sana, mimi ninapendwa, mimi ninavutia watu wazuri wanaonisaidia kwa kila kitu, wanaonisaidia kihisia, wanaonisaidia kiakili, wanaonisaidia kimwili, wanaonisaidia kiuchumi. Hebu zungumza, penda kuzungumza hayo maneno. Jiangalie kwenye kioo jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuumba, alivyokubariki, jinsi unavyovutia. Hebu jiangalie kwenye kioo, jiambie maneno mazuri, jipendezeshe vizuri mwili wako, upende mwili wako, hilo ndio hekalu lako ambalo umepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yani hakikisha unajipenda, unajiweka sawa, ili hata unachokwenda kukifanya basi uende ukafanikiwe 100%. Mazingira yako unayoishi hakikisha yanakuwa masafi, pendelea kudekia chumvi ya mawe, pendelea kuweka manukato, choma vitu ambavyo havitumiki kwenye nyumba yako ama chumba chako cha kuweka makorokoro. Ukishamaliza hivyo, pia tafuta vitu ambavyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuoga ili kurudisha ile nuru ya upendo. Unaweza ukatafuta chumvi iliyochanganywa na maua rozi, ama unaweza ukatumia chumvi ya mawe kuweka kwenye maji pamoja na marashi rozi, ukaweka humo ukawa unaogea ili kuondosha vitu vibaya, lakini kunyanyua nuru ya upendo. Hakikisha unaoga hata kwa muda wa siku 7. Ukimaliza njoo ufanye hili zoezi hapa ambalo nakueleza. Hili zoezi litaambatana na kama vitu vitatu. Kwanza kabisa utakuwa na peni, tafuta peni nyekundu tafadhali. Sina peni nyekundu lakini jitahidi kutafuta peni nyekundu.
Na kama utakuwa na perfume yoyote ile ama manukato yoyote ambayo ulikuwa unatumia kipindi uko na huyo mtu itakuwa vizuri, lakini kama utakuwa una, tafuta manukato yoyote yale, lakini karatasi liwe jeupe, iwepo peni nyekundu. Mimi nitaonyesha tu mfano wa hii ya blue. Na perfume tutakayoitumia hapa ni hii hapa perfume inaitwa Revanda. Hii perfume ni perfume ya maua Revanda ambayo ni natural, na watu wa nyota ya nyota, nadhani nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke unaweza ukaisoma nyota yako utaona ni perfume ya mvuto kwako ambayo inakuletea mvuto na bahati nzuri. Kwa hiyo ndo nitatolea mfano hii. Nimewapa tu faida. Kwa hiyo kama ni nyota ya mashuke, chukua hiyo, nenda katafute, anza kutumia kwenye shughuli zako unapotoka, unapoenda, unapojipulizia, jipulizie, jiambie maneno mazuri wakati unaenda huko, utaona baraka zinafunguka tele huko. Kwa hiyo karatasi hili utalichukua, uchanie mkasi, chania mkono. Kwa hiyo hapa sitaonyeshea hapo, niko nalichana tu hapa kidogo, alafu nitawaonyesha jinsi nilivyolichana. Karatasi nimelichana kwa muundo huu. Kwaona wewe kama ni kuchana, utachana kwa muundo huu ambao nimeuonyesha hapa. Kwa muundo huu, na sijachania, unaona sijachania mkasi. Kwa hiyo utaandika majina ya huyo mtu wako. Sasa huyo mtu wako jinsi utakavyomwandika majina itategemeana na wewe. Itategemeana na wewe jinsi gani unamjua. Kama unajua jina lake na mama yake, basi utaandika jina lake na mama yake, chini tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Kwa mfano hapa unaandika labda, utaandika labda Jojo, unaandika Jojo. Utaandika Jojo, labda Jojo bin, labda bin, hapa Fatma, Fatma labda mama yake. Chini utaandika tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi. Mfano tarehe 21 mwezi labda wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo kutakuwa kuna jina la kwake na la mama yake, tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi. Kwa mtu ambaye anajua jina lake na la mama yake. Wewe hujui jina lake na la mama yake, utaandika majina mara tatu kushuka chini. Majina yake unayoyajua wewe, labda John, Jojo, Hasani, John, John Hasani, labda John, John Hasani, John. Kwa hiyo utaandika majina yake kama ni mara tatu kushuka chini, 1 2 3 kushuka chini. John Hasani John, John Hasani John, John Hasani John, kama unajua majina yake matatu. Kama majina mawili utaandika Jojo, hivyo hivyo Jojo, labda Hasani Jojo, Hasani Jojo, Hasani, mara tatu kushuka chini. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa wale sasa ambao huwa wananiambia kwamba mimi sijui majina yake, najua jina moja. Wewe ulikuwa una date na jini? Humjui majina, mapenzi gani ya mtu anakuambia mimi mtu anampenda, sijui simjui majina yake, hapo sina namna ya kukusaidia. Uwezo ukavuta mtu usiyemjua. Kwa hiyo lazima uwe unamjua. Hapo utaweza kufanikisha. Baada ya hapo perfume ketu Karevanda kanakuwa kama hivi. Ndani asili yake huwa ni kama sijui ni zambarau, sijui tuseme hivyo. Kwa hata ndani ndio maana unaiona hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa kufanya, utafungua perfume yako, na hii ndio perfume sasa. Uta spray hiyo perfume, uta spray hayo majina sasa. Uta spray, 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 spray. Hakikisha umespray vizuri kabisa, usiroanishe sana. Umeona? Itakuwa limesharoa. Hakikisha umespray kote kabisa, yani umespray hayo majina uliyoyaandika. Ukishamaliza ili karatasi utakunja mara tatu kukuelekea. 1, utakunja 2, utakunja 3. Hakikisha umekunja ili karatasi mara tatu kukuelekea. Lakini kabla hujakunja hakikisha umenuia unachotaka wewe. Umeelewa? Nuia unachotaka wewe, puliza pumzi yako mara 7. Ukimaliza kunuia, kunja mara tatu kwa kuelekea, weka chini ya mto ama weka nyuma ya kava yako ya simu. Weka chini ya mto ama nyuma ya kava yako ya simu. Siku nzuri ya kufanya hii spell ni siku ya Ijumaa. Ikifika siku ya Ijumaa unaweza ukafanya hii spell na ikakupa matokeo kwa haraka. Ile siku ya Ijumaa kuamka, yani Ijumaa no, ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, kama unaweza kufanya ule usiku kabisa, ukaamka hata mida ya saa 7 usiku kabisa ama mida ya saa 9 usiku ukaifanya hii spell ambayo tayari imeshachange imekuwa Ijumaa, basi utapata matokeo ya haraka sana. Kama wewe ni mvivu, basi fanya hili zoezi saa 12 asubuhi, hakikisha leo limeisha na limekamilika, basi lazima utapata matokeo ya haraka. Huyu mtu atakutafuta kwa haraka sana. Kwa hiyo jitahidi kufanya kama hivi ambavyo nimekueleza ili uweze kupata matokeo ya haraka sana. Kama utakuwa na swali basi utauliza. Kama kuna sehemu yoyote ambayo hujaelewa utauliza na nitaweza kujibu, yani kujibu hilo swali lako ambalo wewe hujaelewa. Kama una kitu chochote cha kuchangia ama cha kuongeza utaweka hapo. Unaweza kushare kwa wengine, na kama umependezwa unaweza ukalike. Mwisho wa hili darasa ndio mwanzo wa darasa lingine. Tuonane wakati mwingine na kwaheri.